To his post at the ministry.
Bodi simamizi iliyoteuliwa baada ile ya kwanza kutimuliwa ilitarajiwa tu kushikilia dau la NHIF hadi suluhu kamilifu kupatikana, lakini sasa wamegubikwa na mvutano kati yao na wafanyakazi wa NHIF na shinikizo za nje. Sakata ya sasa ikitokana na viongozi kuwa na mapendeleo ya kuajiri watu hususan wa jamii zao. Anayelengwa sasa ni afisa mkuu mtendaji kaimu Adan Adan, anayedaiwa kutaka kumwajiri mkewe ambaye ni muuguzi mkuu katika wizara, aliyekuwa amepewa cheo kikuu katika afisi ya ukaguzi Ruaraka, na pia kudaiwa kuidhinisha kandarasi ya matangazo Marekani ambayo ingegharimu NHIF shilingi milioni 3.7 katika gazeti la US Today, lakini ikasimamishwa na maafisa wakuu wa zabuni waliohoji hatua hiyo na kutaka itangazwe rasmi kwingineko. Japo shirika la NHIF katika taarifa kwa vyombo vya habari kupitia kaimu afisa mkuu huyo Adan Adan amekana madai ya kuajiri jamaa wake hususan mkewe kupitia kutumia mamlaka ya ofisi yake, na kusema huku pendekezo la tangazo Marekani la kutangaza NHIF kwa Wakenya walio ng'ambo likiwa swala la kawaida ambalo halina budi kupingwa katika afisi za zabuni, wapinzani wamechukua kisa hicho na kukifanya porojo. Shirika la NHIF limezongwa na sakata ya ufujaji wa fedha za bima ya afya ya wafanyakazi wa umma tangu bodi ya awali iliyosimamiwa na mwenyekiti wa bodi Daktari Richard Muga na afisa mkuu Richard Rerich kutimuliwa. Isabella Kituri, KTN Leo.